Hukmu ya mtu kustarehe na mkewe mchana wa Ramadhani. Na hapa mimi kuna masala nitakayagusia. Kuna masala niliyazungumza haya haya, nikaambiwa mimi ustadhi, wewe huwapa watu ndiye ya kufanya maasia. La, mimi sikuwapa, mimi nilisema hivi, yoyote anayemuingilia mkewe mchana wa Ramadhani ikawa kuvunda saumu kwake ni kwa kule kumuingilia mkewe. Fahamu vizuri Kiswahili. Kwa maana lao mtu alitukua maji akala kisha akalala na mkewe, saumu imevundika kwa kuingilia au kwa kunwa maji? Muko na mimi hapa? Mtu mwanzo amekunwa maji, sawa? Amekunwa maji kisha akamuingilia mkewe, saumu imevundika kwa lipi? Yeye alikuwa lengo ni kumuingilia mkewe, nia yake. Wajua sisi dini tutazungumza dhahir, ndani tutakuatia wewe na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tutazungumza dhahir. Mtu amekunywa, tutamwambia saumu yako imefanya nini? Imevundika kwa kufanya nini? Kwa kunywa. Kisha akamuingilia mkewe, huyu hana kafara. Lakini yule akianza tu twende, yeye akia tu tia gea, emeza mafuta, huyu tutamwambia wewe umeiharibu saumu yako kwa jimai, kwa kuingilia. Huyu kafara yake, kafara penalty yake iliyowekwa na sharia ni tatu. Ya kwanza, na hafai kuchagua, huchagui, utafanya hivi ulivyopangiliwa na sharia. Ya kwanza, toa mtumwa huru, hakuna mtumwa. Au ye mwenyewe ana watumwa wengi, tutamwambia la, usitoe watumwa, kwa sababu hii si starehe, hii ni penalty, tunataka upate adhabu wewe. Kwa hiyo ikiwa huna mtumwa, tutakwambia nunua mtumwa mwate huru. Unao watumwa, tutakwambia la, hufai kutoa watumwa, utakwenda kwenye ya pili. Ya pili ni nini? Siyamu shaharaini mutatabiaini, ni ufunge miezi miwili continuously, miezi miwili kwa mfululizo. Nini maana mfululizo? Hufai kuwata, si kwa maradhi, si kwa safari. Si saumu Ramadhani nimekwambia ukiwa umesafiri wafaa kufanya nini? Ukiwa mgonjwa wafaa kufanya nini? Kula. Lakini ikiwa ni saumu ya kulipa kwamba wewe ulimuingilia mke wako mtana wa Ramadhani, hata ukiwa mgonjwa funga ufe na saumu yako. Ukiata, leo kichwa cha niuma kweli, nitafunga kesho. Ukila kesho ndo anza tena moja. Nyiitie mna matamaniwa tu. Hasa hawa na wa Shabani Shabani hawa. Keti nde mbali na mkeo mpaka magharibi. Ile magharibi wadhiniwa, mwambie mke wangu leo keti tayari, fungua mwadhini mimi na wewe, sitaki tende yo, nataka hiyo. Pia mke wako mtana wa Ramadhani ni miezi miwili mfululizo, hufai kuwata hata siku moja, si kwa maradhi, si kwa safari. Ufao kuwata labda ile miezi miwili ikaingilia siku ya Idi, Idi ya mfungo tatu, utaambiwa stop. Ayamu tashriki, kwamba zile siku hazifai kufungiwa. Lakini leo nitaka kupumzika, umefunga siku 58, bado moja kukamilisha, ukawa mgonjwa, ukasafiri, usipofunga waanza tena hesabu kuanzia mwanzo, miezi miwili kuanza tena upya. Na hili sisi tu wanaume, mwanamke ni siku moja tu. Mwanamke hana miezi miwili. Oni wanawake huwa hawako strictly. Ukitaka ya tayari atakuridhia. Yesi siku moja. Na haifai. Mwanamke haifai kumkubalia mumewe. Wala hatoki toani, mwambie kama utakufa kufa. Nitakwenda kuoa, kaoe, licha mmoja kaoe 10. Kama ni lazima kwa ufanye na yeye mtana wa Ramadhani, haifai. Na mwanamke akimkubalia mumewe, wote wapata dhambi mbaya. Ni dhambi jamanini. Kwanza tusiogope penalty, tuogopele kuwa umemwasi Mwenyezi Mungu wewe. Mungu amekukataza wewe, halala, yani huwezi kustahimili usiku. Na nyinyi na hao wanawake na wao wasiwafanye wanaume zao wakatamani mitana. Hela jiwekeni sampuli sampuli mtana. Yekeni mwanamume akikuona kuone mjini wa alfajiri hata hutamaniki. Yeke rafu wanawake akiinuka tayari blue lady, tayari ma lipstick. He, punguzeni.
Usiku, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, usiku yalla ipambe kuanzia nyee mpaka unyaa, mahala pake, mahala pake. Kwa hiyo hatari ya tatu, ikiwa yeye ni mtu hawezi kufunga huyu ita itaamu sitina miskina, atalisha maskini 60, kila miskini nusu kilo nusu kilo. Lakini sasa aliharibu vipi saumu yake na yeye hawezi kulipa? Maana alikuwa ufunga, kuna masala. Kwa hiyo lazima afunge miezi 2 mfululizo. Naam, swala la mwisho.